Baada ya Harmonize siku ya leo kuachia video ya Uno, na ni video ambayo imepokelewa kwa kiasi kikubwa sana mpaka sasa kwenye mitandao humo, habari kubwa ni kuhusiana tu na video ya Uno, na views YouTube zinaonekana zinatembea kwa kasi sana. Kwa hiyo wote wawezekana wameitabilia mema sana video hii itakapomaliza masaa 24. Lakini kubwa kuliko kuhusiana na video ya Harmonize, hichi ndicho kilichoibua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao. Kila mtu anafahamu Harmonize ametoka Wasafi na kwa sasa hana lolote ambalo linamhusisha yeye na Wasafi, na amekuwa anafanya kazi zake yeye kama yeye, na kazi yake ya kwanza imekuwa ni Uno na imetapakaa sana mitandaoni humo, na video yake ndio imetoka leo. Sasa kitu kilichowashangaza watu wengi na ndicho kilichozua mjadala mkubwa sana ni kuhusiana tu na logo ya Wasafi kuonekana kwenye video ya Uno. Hichi ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana na kumekuwa kuna maswali mengi sana, na asilimia kubwa ya watu wanaonekana kukasirishwa sana baada ya kuiona logo ya Wasafi, kwa sababu waliamua kumsapoti Harmonize kwa nguvu kubwa sana, lakini kilichotokea siku ya leo kuonekana logo ya Wasafi kwenye video ya Uno kimewashtua na kimewakasirisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa baada ya logo hii ya Wasafi kuonekana kwenye video ya Uno, kila mtu akasema inawezekana Harmonize alikuwa anachezea akili za Watanzania kwa kujifanya ameondoka Wasafi, kumbe yupo, na hii imekuwa ni biashara tu, wanataka watengeneze hela ndefu kupitia jambo hili kutuchanganya Watanzania, alafu mwisho siku wanatengeneza pesa ndefu sana. Sasa baada ya masaa mawili kama matatu hivi, ile logo kwenye video ya Harmonize ikatoweka na ikaja logo ya Konde, ndio logo ambayo mpaka hivi sasa inaendelea kuwepo. Sasa watu wanajiuliza kwa nini logo ya Wasafi ilikuwepo na kwa sasa haipo, na pale palipokuwa pana logo ya Wasafi pana logo ya Konde. Kitu gani kinaendelea? Je, yawezekana logo hii ya Wasafi iliwekwa kimakosa na imekuja kutolewa? Basi ni maswali ambayo hayana majibu yanayoendelea kwenye mitandao kwa sasa, lakini asilimia kubwa sana kwa watu wanaamini yawezekana logo ya Wasafi imeonekana kimakosa mle ndani. Yawezekana system ya kuupload video kutoka Wasafi bado Harmonize hajaibadilisha, na ukitazama video mbalimbali za Wasafi logo ile inapatikana na iko upande ule ule. Kwa hiyo yawezekana system ambayo wameweka ya kuuploadia video YouTube ile logo inakuwepo. Yawezekana pia Harmonize alisahau kufuta ile logo. Kwa hiyo haya ni makosa madogo madogo ambayo Harmonize ameyafanya, na kitaalam pia yanaweza yakawa yamempoteza kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kwa upande mwingine yanaweza yakawa yamempandisha kwa kiasi kikubwa sana kuonekana ile logo ya Wasafi kwenye video yake ya Uno. Kwa hiyo endelea kuitazama video ya Uno ili uweze kuona kile kikubwa ambacho kinaendelea kwenye upatikanaji wa views juu ya wimbo huu.